Mimi ni Yanga muda sana, Simba ilikuwa ni kiki tu. Ni maneno ya Nabi Meja, ambapo shabiki wa klabu ya Yanga anajulikana kwa jina la Nabi Meja ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo alikuwa anatumika kunako klabu ya Simba ili kuweza kuichafua klabu ya Simba, ambapo anadai kwamba mimi ni shabiki wa Yanga toka muda mrefu sana. Simba ilikuwa ni kutafuta jina tu mjini hapa. Inawezekana ni kweli nilikuwa natumika, ila mimi sijui. Ni maneno ya Nabi Meja, shabiki wa klabu ya Yanga. Ikumbuke kwamba shabiki Nabi Meja yeye alikuwa ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, lakini baadaye mwaka 2024 baada ya klabu ya Simba kuwa kutokuwa na mwenendo mzuri, basi akaamua kuhama klabu hiyo na kuhamia kunako klabu ya Yanga, huku wengi wakidai kwamba toka alivyohamia kunako klabu ya Yanga basi ameshapoteza mvuto wake, lakini pia hata jina lake limeweza kupoa tofauti na alivyokuwa kunako klabu ya Simba, ambapo ameweza kufunguka kwa kudai kwamba yeye alikuwa ni shabiki, hata DNA yake ilikuwa ni shabiki wa klabu ya Yanga, ila Simba alienda kwa ajili ya kutafuta jina, ambapo imekuja baada ya tetesi ambazo zilikuwa zinadai kwamba Nabi Meja pamoja na Mchovu pamoja na Mchome Mapovu kuwa wanatumika na watu ili waweze kuichafua Simba ili waweze kwenda mjini kutokana na klabu ya Simba wanavyoichafua. Basi na yeye amekubali kwa kudai kwamba inawezekana kweli alikuwa anatumika, ila alikuwa hajui, kwamba anadai kwamba inawezekana ni kweli nilikuwa natumika ila mimi sijui, huku akiwa anadai kwamba jina lake sasa limepoa toka alivyohamia kunako klabu ya Yanga, na ndipo akadai kwamba wengi hawamwamini kwamba kama ni kweli amehamia kutoka klabu ya Yanga akiwa na nia njema au ameenda tu kwa mihemuko, huku akiwa anakazia kwa kudai kwamba yeye ni shabiki wa muda mrefu wa klabu ya Yanga, ila Simba alienda kwa ajili ya kiki na kutafuta jina hapa mjini, kwa kuwa mjini hapa pana mambo mengi. Aliweza kufunguka Nabi Meja ambaye kwa sasa ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga.